Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ni aje bro?
Mambo vipi? Poa.
Kama kawa.
Shwari.
Miwani mingi leo hujatoa miwani kabisa.
Naumwa macho.
Hizo nini?
Wanaita nini? Red nini? Yes.
Tulikutafuta pia siku kadhaa pia hapo ukawa uchovu uchovu wa South nini? Biashara kubwa ambayo ilikupeleka South ni nini hasa?
Kupumzika. Unajua unapofika kipindi mwili nao unahitaji upumzike, uonane na watu wengine tofauti, sio wale wale kila siku. Yes. Badilisha upepo kidogo.
Kwa kule ulikuwa na nani, labda mpenzi au wewe mwenyewe tuliamua kwenda single?
Nilikuwa na Esma na Peti.
Wenyewe wameenda na mpenzi pia, wewe uone kama kuna unyonge fulani ambao unakuwepo nini?
Unyonge wa nini? Unyonge wa nini? Ukishafika kule unapata mwenzako huko, unamwacha huko huko, kila sehemu na mtu wake. Mambo kuna tana tana tena tuna wakati.
Juma Lokole pia ni mmoja kati ya watu ambao wametoa info za ndani kabisa za kuhusiana na FAHYMA pamoja na Rayvanny. Una ukweli au asilimia ngapi kuhusiana na tukio ambalo linaendelea sasa hivi?
Fahyma ameachwa. Kwa nini hamtaki kuamini? Fahyma ameachwa, yani ameachwa sasa hivi ni mjane. Tunaweza tukasema hivyo. Fahyma ni mjane. Kwa hiyo yote yale anayoyaposti Fahyma bado hataki watu wamcheke sababu alijigamba sana. Ndio maana anasemaga kila siku watoto wa kike wapunguze pantalila wakiwa ndani, sio kwamba ndio wamemaliza vya kumaliza. Hata upalamie makabati, mafeni, ndugu mume wa kitanda, mume ndugu wa kitanda, hatabiriki. Kwa hiyo usimalize ukaanza kuwakashifu wanawake wenzio kwamba wewe nipo kwenye mjumba, hawezi mtu yote kuingia, bla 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 bla. No. Lolote ndio hilo limetokea, hanaaibika sasa.
Ushawahi kuwa na urafiki wa na Fahyma?
Sijawahi kuwa na ukaribu na Fahyma.
Ushawahi kumshauri kitu chochote labda kupitia hata mitandao ya kijamii?
Nilimshauri, niliposti nikamwambia Fahyma usijisifu sana. Hii dunia inazunguka. Alafu likimtokea mwenzako usilicheke, kuna kesho. Alafu usijimalize sana. Kuna leo na kesho, kwa sababu wewe bado hujayamaliza ya ndani ya kusema eti bwana asitoke. Bwana ana macho manne, sio mawili ambayo wewe unayaona, ana macho manne. Kwa hiyo yani asingejimaliza wala tusingejua sisi tena wapambe, wala tusingejua. Alijimaliza na kujiamini kwamba mimi ni top. Sasa top zaidi yake kaingia.
Nani yule ambaye ameingia kwa top zaidi?
Na mtamuona.
Nana saizi anahusishwa kwa kuwa na kimapenzi na Rayvanny baada ya kufanya kazi ya I Love You of course, na watu wamesema kabisa kwamba jinsi Rayvanny anavyoposti picha za Nana ni inaendelea kuthibitika kwamba ni wapo wapenzi. Kuna ukweli hapo?
Bado hajaweka wazi Rayvanny. Yule binti amefanya video nyingi licha ya Rayvanny, kafanya na Nasibu, kafanya na Mbosso, kafanya watu wengi wanamtumia. Ni kabinti kazuri pia, hata kama akiwa yeye sawa, kwa sababu hana maneno mengi 100%.
Unampitisha. Nadhani utofauti wake kati ya yeye na Fahyvanny upo wapi?
Kwanza anajua nini mwanaume. Umeelewa? Kinachomkosti Fahyma na kilichomkosti Ray kamtengeneza kile kijina kile ndio kinamtia wazimu. Anasahau kwamba nje ya geti ni Fahyma, ndani ya geti ni mama. Angejua kutofautisha hivyo, basi angeendelea kuishi kwa amani kabisa. Naona ile ule ufaima ambao kautengenezwa na Ray kaupeleka mpaka ndani. Iko ndio kilichomkosti. Sasa huyu mtoto hana maneno mengi. Mimi namjua, tushasafiri naye Mtwara wapi, hana maneno mengi kabisa.
Unasafiri na nani kule?
Hamna hizo hizo kazi tu, ana shuti na nini na nini, yes. Yani ni mpole, maisha yake yako hivyo.
Kipi hasa kikubwa ambacho
Afu kabichi, namba D, hajatumika, mjini hawamjui.
kipi hasa kikubwa ambacho kimemkosti Fahyma tofautisha na kujiproud mitandaoni kwamba Rayvanny hawezi kumwacha labda kutokana pia na mtoto ambaye amempatia?
Fahyma kupika hajui.
Kule chako cha
Hajui kupika. Masaa 24 saluni anapika saa ngapi? Mtoto analelewa na dada. Ni mwanamke kweli huyo? Mwanamke pambo. Ndio ninarudia pale pale. Unaweza kuwa ndani ukawa kama house girl unalinda vyombo. Sio mke. Mke yupo huko mapamba nje, ndio alomkuta Fahyma.
Rayvanny labda alisha, kwa sababu hizo ni siri za ndani za masuala ya kupika, ndio of course wewe hauna urafiki na Fahyma. Umejuaje labda masuala ya ndani haya?
Mimi napenda kula. Mimi kila nyumba, hakuna nyumba ya star ambayo sijatembelea. Hakuna. Labda chache sana, hata 10 hazifiki. Kwa hiyo nawajua kila mtu.
Kwa kwenda kwa Fahyma.
Fahyma hajui kupika.
Anapika dada wa kazi. Sijawahi kumuonaga aingie. Wewe ushawahi kumuona kaposti anapika? Ni picha zake tu, kavaa gauni na mpasuo mpaka kwenye roho, kaeditiwa vizuri, harara zimetoka. Basi ndio maisha yake.
Umemzungumzia labda Nana, of course labda na Fahyma alikuwa hivyo before, sio mtu wa maneno mengi, lakini wakishapata mastaa huwa wana change.
Fahyma alikuja kichwa chini. Unajua bwana, kwenye maisha Fahyma alikuja kichwa chini. Kilichomkosi zile hivi awards vile kwa anavichukua chukua na safiri, alafu vile comments. Unajua comments nazo zinashawishi eh? Soma comment mzuri, sijui nini, sijui nini, wa Manjemba labda anazama DM, kumbe yale yana Manjemba anayokuja DM yana wake zao, kumbuka. Hawawezi kuachana. Wewe wanakuja tu kupitia kama upepo wa kisurisuri. Baada ya hapo shughuli imeisha. Kwa hiyo unasahau, unaanza dharau. Ndio hivyo.
Tofautisha na kupika na masuala ya mitandaoni, Fahyma unampa asilimia ngapi kuwa katika mke bora?
2%. 2 katika 100. 1 2, yani 1 ya kushinda nyumbani, 2 ya saruni.
Sawa. Nana pia naye ni mtu
Yaani pambo la nyumba. 1 na 2 pambo la nyumba.
Nana ni mtu naye wa mapicha picha, tunaona kuna page yake ya Instagram, of course ana picha picha ambazo amezipiga, labda aoneshe tu lifestyle yake, lakini picha zinaonesha kwamba ni mtu wa mapicha picha naye sana. Hawezi kuja kubadilika kuwa kama Fahyma kwa sababu wanawake ni wale wale, watu wanasema hivyo.
Huyu ni wanaita nini? Video vixen, eh? Yes, ndio kazi yake na anafanya matangazo ya makeup yeye. Sawa, tuangalie huko mbeleni. Unajua tabia kidonda haijifichi. Utaugulia leo, cover litakuja litabandika juu, ukikwangua tu tabia yako inajificha, ina nini. Kwa hiyo na unaye akija akileta zake tunamcharanga, tunyewe na pua moja kama Sara. Sasa wa nini huyu azani nani atanishughulisha? Huyu si mwanangu mwenyewe. Kwa hiyo aje naye atulie, awe aje kwa heshima na adabu.
Zungumzia Sara hapo naye, au naye ni wale wale wakina Fahyma?
Sara gani?
Mtaja hapo mwenye pua moja.
Sara yupo, unajua wewe Sara yupo.
Mtaja mwenye pua moja.
Yupi sasa? Sara
Wewe umemtaja Sara yupi?
Subiri nitamposti Sara pua moja. Subiri mimi nitamposti Sara pua moja afu utamuona.
Juma, unamzungumziaje Beyonce wa Mlela?
Jamani, hebu kwanza tufike kipindi Watu tumetafuta majina kwa nguvu. Tumezalilishana, tumetukanana, sio mpaka tunafika hapa tumetumia nguvu nyingi kubwa sana. Mtu anatoka tu Changudoa from nowhere huko Zanzibar anakuja anapapatika papatika, imradi tu aji. Shida yake ni kutaka ni mboost ili biashara yake iende salama. Siwezi kumuongelea, bora nimuongelee Bitoke kuliko yeye.
Beyonce anasema wewe huwezi kula bila kumuongelea yeye, maana yake saizi labda upo katika hali tete mpaka umuongelee ndio upate chochote.
Mimi na biashara zangu nafanya, alafu muulize, alafu nina picha zake ambazo ukimwangalia anatia huruma. Yaani na picha zake nimetumiwa, nikisema niziposti niandike na caption ninayotaka mimi kuandika, akafungue kesi mahakamani. Kwa hiyo sitaki kufikia huko.
Nini ambacho unamwambia sasa Beyonce ili mradi asiendelee kufuatilia na wewe kumwaibisha? Kwa hiyo
Kwanza mnamvunjia heshima mwenye jina lake Beyonce. Beyonce yule lile siteja hata kuongea juu interview anaongea tu anamngunya maneno. Beyonce yule si bora muite nani yule nani anaitwa nani, Tabu Mtigita, muite Beyonce, mimi nitakubali. Yeye yule Beyonce. Ah, nyie tafadhalini nyie.
Sawa. Kwa Nana na kwa FAHYVANNY na Rayvanny. Kwa ambacho nakifanya Rayvanny sasa hivi hapa, anaposti sana picha za Nana. Of course wameshafanya kazi, washamalizana. Anaposti sana picha.
Kazi haijaisha. Bado kazi haijaisha.
Ipi iliyobakia?
Ndio hiyo.
Ipi?
Hata kama wewe unayotaka wewe niseme. Rayvanny lijali, yule binti kigoli, kwa hiyo akikutana lazima wachafue kitanda. Ndio tunachokitaka. Kwa hiyo hata kama kazi nyingine inaendelea sawa, hakuna ubaya.
Naona bless kabisa. Sasa kama kwa Rayvanny na FAHYVANNY wana mtoto pia, na Rayvanny anaonyesha kuposti vile pale, of course inawezekana FAHYVANNY anampenda sana Rayvanny, lakini atakuwa anaumia. Wewe mwenyewe unaelewa hayo maswala. Unamshauri nini Rayvanny?
Mwanamke mjeuri maisha yote, mpige fimbo ya utosi. Basi pige fimbo moja ya utosi safi, akili yake imrudi. Mtoto atalelewa. Na hata Queen Darleen anaweza kulea mtoto japo hajazaa.
Darlene karibia anacheza harusi ya Darlene. Ha? Sauti inatosha? Ah, okay. Sasa Darlene anaweza kulea. Kwa hiyo Darlene tunampa hilo jina. Ila japo malezi ni ya baba na mama, ila anapotia ujeuri kisa mtoto, pumzishe kidogo.
Unaweza kumshauri Rayvanny ampokonye jina Fahyvanny?
Fahyvanny kwa sababu Rayvanny sijui ile Vani, ile neno Vani atakwambia sio jina la kwako, utakataa. Kwa hiyo jina mwachie, jina kitu gani? Mwachie tu atumie.
Ameshaini, amekuwa amepokea tuzo of course juzi juzi hapa tena akachaguliwa kwenye tuzo nyingine. Unadhani ataendelea kuwa na moto huu huu au ndo tayari?
Nani ambaye yupo kwenye mahusiano na WCB, yani kiungo yote wa WCB, alafu akaachwa akaendelea kusurvive mwenyewe?
Hamisa,
Anajikokota.
Zari.
Unamsikia? Umemsikia? Mimi si ukiniambia mara mwisho, yani sijui kama yupo Zari. Uongo dhambi, tuseme tu la ukweli. Sijui kama yupo Zari. Yupo
Hamisa anapambana, lakini unakubaliana na hilo?
anapambana, lakini sasa kwenye kuna aina mbili ya kupambana. Unaweza ndio unapambana. Mimi napambana Instagram. Watu wanione napambana. Maisha yangu halisi. Okay, sawa, tunakubali Hamisa anapambana. Mwanamke wa shoka. Hamisa anategemea toka ameanza kupambana, mjengo wake tungeuona. Manini, biashara yake makubwa makubwa. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusifikie huko. Tenda kwenye point ndugu yangu.
Juzi juzi mlikuwa mnamuongelea kwamba anashindwa kulipa kodi, labda kuna masuala, lakini akaposti pia nyumba ile ile ambayo inasemekana alipangiwa na Mzee Simba hapa, akaposti yupo pale pale. Maneno kama nyinyi watu wa udaku mnapoteza vipi?
Sisi hatujawahi kuposti. Mimi kwa binafsi sijawahi kuposti picha kwamba Hamisa anadaiwa kodi, sijawahi kuposti. Siwezi kuongelea, yani kumuongelea Hamisa. Siwezi kuongelea kitu ambacho sina uhakika nacho. Kwa hiyo siwezi kumuongelea Hamisa eti anadaiwa kodi. Nilikuwepo naye. Najua mkataba unaisha lini? Sijui. Kwa hiyo ni maneno ambayo yanasikika. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hilo.
Mpe ushauri mmoja Rayvanny, mpe ushauri mmoja Nana, mpe ushauri mmoja Fahyvanny.
Kwa Rayvanny akaze buti, anyoshe msuri, afanye kazi. Miziki, watu tunataka miziki sasa. Mapenzi kwanza, apumzike. Kama mapenzi yapo, okay. Mapenzi yapo, afanye mapenzi, lakini mziki aweke kipaumbele kwenye kazi. Wanawake wapo, wanawake wenyewe ndio kama hao. Tia maji, tia maji.
Fahyvanny,
Fahyvanny yeye struggle kama yeye, kama mwanamke shupavu. Tuone sasa ushupavu wake. Ule umadam sasa aliyokuwa anausema yeye madam, tuone sasa atufumbe mdomo wa Mbeya wote.
Nana.
Nana apambane, bado binti mdogo, apambane, aangalie sasa, afocus kwenye biashara zake. Sasa ndo anakuja. Basi ajiandae, aandae mabomu yake vizuri, afanye biashara zake zimuingizie pesa ili baadaye asije kutetereka.
Kama ni chance pia ambayo Nana inawezekana kaipata kwa Rayvanny, ajiandae na nini hasa kwa wasanii wa WCB kutoka na kimapenzi na mabinti kama wale pale? Nana ajiandae kwa kipi hasa?
No, hapana. No. Nana hana kitu ambacho anaweza kujiandaa. Uzuri wa WCB, shemeji shemeji, baby baby, awanaga ile tofauti na watu wanavyowachukulia. Basi watampa support kama shemeji. Yeah, kwa hiyo yani hawe na amani tu. Kama yupo basi ipo mikono salama.
Bwana Juma, pole kwa kuumwa macho.
Asante sana. Kawaida.